Yaani wewe mzee na huyo kimwanamke chako, nakwambieni hivi, mtanitambua mimi ni nani. Naona mmeshanipanda kichwani. Mmeshanipanda kichwani kabisa. Tena huyo binti yako huyo, sijui mwanamke huyo, ananidharau kama mimi sijui nani wake. Sasa mimi sio yule wa zamani. Ni lazima hicho kiumbe chenu sijui kichura hicho kilichoko tumboni nitakiua, nitakitoa kwa mikono yangu miwili. Sitaki ujinga kabisa nyumbani kwangu, sitaki mimi, nimeshasema. Dharau zimezidi hapa ndani. Sasa mimi nakwambia hivi, huwezi kufanya lolote. Tuliza tu presha yako hapa. Hakuna lolote. Huwezi kugusa kiumbe changu. Huyo ndo mtoto atakayerithi mali zangu. Wewe mzee hujielewi kabisa. Na Rashidi unasema ni nani? Rashidi si mtoto wako? Eti unataka mtoto. Kama ulishindwa kupata watoto huko ujanani ndio huko uzeeni. Punguza presha zako huko. Na nimesema nitakitesa, nitakinyanyua, nitakirarua kwa mikono yangu miwili. Hakuna mtoto hapa. Huwezi kuzali, huyu binti hawezi kuzalia hapa nyumbani kwangu. Na hataweza kuzaa. Nikiwemo, labda niwe nimekufa. La sivyo atafuata wenzake waliko kwenda. Nakwambia hivi, labda ulifanikisha kwa hao waliopita. Labda fanya uzembe kidogo. Safari hii sitofanya uzembe hata kidogo. Yaani huyu mtoto ni kama roho yangu. Naitunza kama roho yangu. Hutaweza kufanya chochote. Uzembe nilifanya hapo zamani, lakini sasa hivi hutaweza kuingia katika anga zangu. Kwa hivyo jiandae tu kisaikolojia na upunguze hizo pressure. Sawa, hebu subiri tuone, labda kama mimi sio mama mwenye nyumba ndio nitaweza kuruhusu hicho kiumbe kizaliwe hapa. Sio mimi, nakwambia, nimesema sio mimi, labda awe mwingine. Mzee, mimi nimeshachoka na maisha ya humu ndani. Nimechoka na tabu za humu ndani. Mimi nataka niondoke. Nataka niondoke kwetu. Mimi sio mfungwa. Kama kweli unataka nikutunzie hichi kiumbe, naomba nirudishe kwetu. Nirudishe kwa wazazi wangu. Siwezi tena kuendelea kuishi hapa. Maisha ya humu ndani yameshanishinda. Salhat, nakuomba usifanye hivyo tafadhali. Nahitaji sana huyo mtoto. Nilelee mtoto wangu tafadhali. Kama nilivyokuambia, sina mtoto mwingine. Rashidi sio mtoto wangu. Ni historia ndefu sana. Nitakupa kila kitu unachotaka. Kama ni pesa, kama ni nini, nitakupatia. Ila nakuomba, nilelee mtoto wangu tafadhali. Huyo ndo mrithi wangu. Huyo ndiye atakayenifanya niwe na heshima mjini. Niweze kuitwa baba halali. Please nakuomba. Salhat, naomba nilelee huyo mtoto. Nitakupa chochote utakachoniambia. We mzee, sikiliza. Mimi sihitaji pesa zako wala sihitaji mali yako yoyote ile. Mimi ninachohitaji ni uhuru, uhuru wa kuishi. Nahitaji kwenda kwetu. Kama hutoniruhusu, nahitaji pia kufahamu kuhusu Rashidi. Rashidi yuko wapi? Na ni kwa nini unasema Rashidi sio mtoto wako? Hakuna tena siri hapa iliyojificha, hakuna. Kitu gani kinakufanya usiniambie kila kitu? Mmeshaongea mengi sana wewe na mke wako, mmebishana. Na nilikuwa pale nimewasikiliza. Sasa kuna siri gani tena ya kuficha hapo? Nahitaji kufahamu ili niweze kuwa huru na maisha yangu. Naomba unieleze kila kitu. La sivyo, nitaendelea na maamuzi yangu. Sitarudi nyuma. Mimi na Salhat kila kitu. Niahidi kwamba utanitunzia mtoto wangu. Sikiliza nikwambie Salhat. Maisha unayoona tunayoishi mimi na mke wangu katika hii familia sio maisha ambayo nilikuwa naishi hapo zamani. Sisi, mimi pamoja na mke wangu, tulikuwa ni watu ambao kulala na uji, kulala njaa ilikuwa ni kawaida kwetu sana. Tulipokuwa tunaishi hapo kijijini, maisha yalikuwa ni magumu sana. Hivyo mimi pamoja na mke wangu tulipambana angalau tuweze kupata chochote kile, mkono uweze kwenda kinywani. Kipindi hiko tuko tunauza samaki huko kijijini, lakini ile pesa ilikuwa haitoshelezi hata kidogo. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Endelea na kusikiliza, usinifiche chochote kile. Basi tuliendelea kuuza wale samaki kwa muda mrefu, lakini haikuleta matunda. Pesa ilikuwa haiongezeki. Ndipo tulipohamia katika kijiji chenu, ndipo nilianza kufahamiana na familia yako. Kipindi hiko pale kijijini kwenu nikawa ni mtu pekee ambaye ninauza samaki pamoja na kukaanga. Watu walianza kufurahia biashara yetu,
Kidogo kidogo ikaanza kuongezeka. Nilijulikana kwa jina la maarufu sana kama Usi. Watu wa kijijini pale walinifahamu kwa hilo jina. Basi biashara ikaanza kuwa nzuri, nikaanza kuona matunda ya biashara. Lakini baadaye kidogo wanakijiji wa pale kwenu wakaanza kuiga biashara yetu ya kuuza na kukaanga samaki. Kwa hivyo ushindani ukawa mkubwa sana. Ilinibidi nihame katika kile kijiji, nikahamia mjini. Tukaanza kuishi katika nyumba za kupanga. Lakini katika kipindi chote hicho tulipoanza kupata furaha kwamba biashara imeanza kuongezeka, tulikuwa tunakosa kitu kimoja tu kwenye maisha yetu. Hatukuwa na furaha, kwani hatukuwa na mtoto. Ilingali ya kukaa muda mrefu sana bila kufanikiwa kupata mtoto. Mimi nilijitahidi kwenda kwa daktari. Daktari aliniambia sina shida yoyote, lakini nilimshawishi mke wangu aweze kwenda kumwona daktari. Ndipo aliponikatalia. Aliniambia kwamba endapo atajulikana yeye ndo mwenye matatizo, mimi nitamwacha na tutatengana. Hivyo hakutaka kabisa kwenda hospitali. Basi tuliendelea na maisha yetu. Biashara ikakua, tukaachana na biashara ya samaki. Tukaanza kununua vifaa vya uvuvi. Tukaanza kuuza biashara ya jumla ya samaki. Tunanunua tunaenda kuuzia watu. Ikawa inazidi kupamba moto. Baada ya hapo tukaona kwamba biashara inaendelea kukua. Tukaamua kubadilisha aina ya biashara. Tukaanza kununua vifaa vya wavuvi na kuwapelekea wavuvi kijijini na sehemu nyingine nyingine kwa bei ya jumla. Biashara hiyo ilikuwa sana. Ndipo nilipofanikiwa kununua nyumba yangu, nyumba ya kwanza. Na kipindi hiko bado pia tulikuwa hatuna furaha, pesa tulikuwa nayo lakini hatukufanikiwa kupata mtoto. Ndipo baada ya miaka kadhaa kupita, mke wangu alikuja na furaha kubwa sana nyumbani, furaha ambayo sikuwahi kuitegemea, akiniambia kwamba ana ujauzito, ujauzito wa miezi 5. Ni furaha ambayo ilibadilisha maisha yetu kwa ujumla. Kila mtu alifurahi sana kwa sababu tulikuwa tuna pesa lakini hatuna furaha.
Sasa ina maana mke wako alifanikiwa vipi kupata ujauzito endapo mlitafuta kwa muda mrefu sana? Labda ni kitu gani alitumia au alifanyaje mpaka akaweza kuleta hizo furaha katika nyumba yenu, ujauzito huo wa miezi 5?
Taratibu Salhati, usiwe na haraka, nitakuelekeza kila kitu. Sitaficha kitu chochote. Najua unahitaji kufahamu sana kuhusu familia yetu. Nitakuambia yote kwa kuwa nahitaji sana hicho kiumbe, na ndio maana nakubembeleza sana. Please, nitunzie, nitunzie hicho kiumbe, niweze kuheshimika mjini mimi, niweze kuitwa baba na niweze kupata mrithi wa mali zangu. Kwa hivyo Salhat mpenzi, furaha iliongezeka katika nyumba yangu. Niliongeza mapenzi mengi sana kwa mke wangu baada ya zile taarifa za ujauzito, ujauzito ambao aligundua akiwa na miezi 5. Nilifurahi sana, nilimpenda zaidi na zaidi. Ugomvi wetu uliisha kabisa wa kufanikiwa kupata mtoto, na kipindi ambacho mke wangu alikuwa anakataa kwenda hospitali. Basi maisha yalisogea, na kipindi hicho biashara pia ilikuwa nzuri sana. Mizigo tulikuwa tunaagiza China pamoja na mfanyabiashara mwenzangu. Hivyo ikatokea siku moja nilitakiwa nisafiri nje ya nchi kwenda kufuata mizigo baada ya mfanyabiashara mwenzangu kupata ajali. Hivyo ilitakiwa mimi niweze kwenda kufuata hiyo mizigo, na ndipo nilimwacha mke wangu akiwa na ujauzito wa miezi 7. Sikuwa na jinsi, nilitakiwa tu niende ili nikapate kwenda kufuata mizigo tayari, maana aliyekuwa amepata ajali alifariki ghafla. Kwa hivyo hakukuwa na kipindi hicho nilihakikisha ya kwamba mke wangu hafanyi kazi yoyote. Nilimtafutia mdada wa kazi wa ndani aweze kumsaidia kazi zake. Hata biashara pia nilimwambia aache kufanya, aweze kukaa nyumbani atunze ujauzito. Na ndipo nilipoanza kwenda China kufuata mzigo nikiwa nimemwacha na ujauzito wa miezi 7 kama nilivyokuambia. Baada ya miezi kadhaa nikiwa bado niko China ninapanga mzigo wa kutuma, nilipata taarifa ya kwamba mke wangu amejifungua mtoto wa kiume, kitu ambacho kiliongeza furaha tele katika familia yetu. Hii haikuwa kawaida kabisa, nilifurahi kuliko kawaida. Basi furaha iliongezeka, Na niliporudi nilikuta mtoto wangu yuko vizuri. Nilifurahi sana kwa kweli. Basi kipindi hicho nilifurahi sana. Nilitamani hata wazazi wangu wangekuwa hai waweze kuona mjukuu wao, lakini haikuwezekana kwa sababu wazazi wangu walikuwa wameshafariki siku nyingi sana na walituacha maskini katika maisha ya tabu sana. Furaha yangu iliongezeka kwa sababu wafanyabiashara wenzangu walikuwa wakinicheka sana. Sina mtoto. Kwa nini sina mtoto? Nimeoa lakini sina mtoto. Hivyo nilikuwa natamani nimchukue mtoto wangu nikapate kuwaringishia wafanyabiashara wenzangu. Hatimaye na mimi nimeitwa baba. Basi safari yangu ya kurudi nyumbani Tanzania iliwadia nikiwa nimebeba zawadi nyingi sana kwa ajili ya mke wangu. Nilikuwa na furaha ambayo haikuwa kifani, haifiki kifani. Siku moja maisha yaliendelea, mtoto tulimpenda sana. Siku moja alifikisha umri wa miaka 1, nikamwandalia sherehe kubwa sana. Niliwalika marafiki zangu katika jumba letu la kifahari. Tulimfanyia mtoto wetu sherehe na mtoto wetu na tulimpa jina la Rashidi. Rashidi ndio ilikuwa jina la mtoto wetu. Katika ile sherehe kuna kitu kilitokea ndicho kilinishtua sana na kikaniogopesha sana. Katika sherehe watoto walikuwa wanacheza na kubembea hapa na pale, ndipo ambapo mtoto wetu alianguka kutoka kwenye bembea. Aliumia sana, furaha ikapotea katika maisha yetu.
Aise, poleni sana, siamini kabisa. Kwa hiyo ina maana huyo mtoto alivyoumia ilikuwaje? Wote mkapata huzuni. Kitu gani kilitokea baada ya hapo?
Na siku hiyo hiyo ndipo nilipogundua ya kwamba Rashidi hakuwa mtoto wangu wa damu. Hakuwa ni damu yangu Rashidi. Kwani siku ile Rashidi alipodondoka aliumia sana na kutokwa na damu nyingi sana. Ndipo tulipompeleka hospitali alihitajiwa kuongezewa damu katika mwili wake. Baada ya vipimo kufanyika nilionekana mimi sio baba wa mtoto. Damu yangu na damu ya Rashidi hazikuendana kabisa. Hivyo furaha yangu yote ikapotea. Nilikasirika sana. Nilimchukia siku hii, kuanzia siku hiyo nilimchukia sana Rashidi kwa kuwa hakuwa ni damu yangu. Tulipofika nyumbani baada ya kutoka hospitali, ugomvi ulianza. Nijitahidi kumwambia mke wangu anieleze ukweli kuhusu mtoto yule, ila alinikomalia kwa kusema kwamba mtoto ni wangu. Sikukubali kirahisi. Nikaamua nikapime vipimo vya DNA kwa majibu yatoka mtoto. Nilikasirika sana kwa sababu aliendelea kuniambia mtoto ni wangu. Ndipo nilipoamua kupima vipimo kabisa vya DNA na ndipo vilivyoonyesha kwamba mtoto sio wangu kabisa. Nilikasirika mno. Nilimchukia sana yule mtoto. Niliondoka na kwenda kulala na wanawake tofauti huko nje ili mradi tu nipunguze mawazo na hasira. Ila wapi, ndo kwanza mke wangu na mtoto wangu walizidi kunijia kwenye akili yangu. Mwisho wa siku mke wangu aliamua nieleze ukweli kuhusu Rashidi. Na kusema ukweli, yeye hakuwahi kushika ujauzito na wala hana kabisa uwezo huo, maana alifanya vipimo na kupata uthibitisho. Na hata tumbo ambalo lilikuwa namuona nalo halikuwa tumbo lake, halikuwa tumbo la ukweli, ni tumbo la bandia. Hata kile cheti pia alikipata hospitali kwa kukilipia pesa. Na ilipofika tarehe ya kujifungua, na hata alipofikisha tarehe ya kujifungua alilipa pesa nyingi sana hospitali, na ndipo alipopewa mtoto wa kiume ambaye ni huyu Rashidi. Siri hii alinieleza na kunisisitiza kuwa nibaki nayo, pia nisimueleze yoyote yule. Nadhani umeridhika Salhat kwa kukupa historia hii fupi. Naomba nitunzie kiumbe changu hiki ninachoamini kuwa ni damu yangu.
Sasa kwa nini usirizike kwamba Rashidi ni mtoto wako na kumpatia urithi wako wote, na badala yake ukaja ukaniharibia maisha yangu? Kwa nini? Kwa nini mimi?
Kibaya zaidi ni kwamba Rashidi aligundua kwamba kuwa mimi pamoja na mke wangu sio wazazi wake. Baada ya kupokea maneno mengi akiwa nje, akiwa katika umri wa miaka 10, kuwa sisi tulimuiba hospitali. Alitushika na tumueleze ukweli na tulimgomea, na hapo aliamua kuhama bila sisi kujua na kwenda kujiunga na makundi mabaya huko nje.
Rashidi alikuwa mvuta bangi maarufu, na pia tuliweza kusikia kuwa alikuwa anajihusisha na vitendo vya kufanya mapenzi ya jinsia moja na kulipwa pesa ndefu ambayo ilimfanya awe tajiri akiwa na umri mdogo.